Uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ni uchaguzi mkuu wa saba tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini Tanzania mwaka 1992. Je, ni nani na kutoka chama kipi ataibuka kuwa mshindi kwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sambamba kwa ubunge na udiwani? Ni maswali yanayosubiri majibu. Ni katika hafla ya uzinduzi wa ratiba ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2025 iliyofanyika katika viwanja vya makao makuu ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yaliyopo Njedengwa jijini Dodoma na kuhudhuriwa na wawakilishi wa vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi. Mwongozaji wa hafla hii ambaye ni mkurugenzi wa idara ya habari na elimu ya mpiga kura Bi Giveness Aswile anawataja baadhi ya wadau wa uchaguzi walioalikwa kuhudhuria.
Tuna uwakilishi kutoka ofisi ya msajili, ukiachia viongozi wao na wasaidizi wao pia wapo. Asante sana. Kwa upande wa taasisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hao, lakini tuna wawakilishi wa wananchi. Kwetu sisi wananchi wanawakilishwa na asasi mbalimbali ambazo zinawahudumia. Ukimuita mtu mmoja ujue umeita jumuiya kubwa kwa upana wake. Naomba wawakilishi wa makundi ya wanawake, naomba tusimame. Asante sana. Makundi ya vijana, asante sana. Watu wenye ulemavu, asante sana. Asasi nyingine kwa ujumla, naomba mpunge mkono. Lakini pia tume tunawatambua wazee wa kimila katika maeneo yote na wale maarufu, tunawashukuru sana kuwaona, mnatusaidia katika mambo mbalimbali.
Itakumbukwa kuwa hafla hii ya uzinduzi wa ratiba ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 imefanyika mara baada ya kukamilika kwa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndugu Ramadhan Kailima anamkaribisha mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele na kueleza zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa katika siku hii muhimu na ya historia kwa demokrasia ya nchi yetu. Pili, nawashukuru wote mliofika kwa kuwa kualikwa ni jambo moja na kufika ni jambo jingine. Asanteni sana kwa kufika kwenu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 16 kidogo cha 5 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, Tume imekamilisha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza ya uboreshaji ilianza tarehe 20 Julai 2024 na kukamilika tarehe 25 Machi 2025, na awamu ya pili ilianza tarehe 1 Mei 2025 na kukamilika tarehe 4 Julai 2025. Napenda kutoa taarifa kwamba zoezi la uchakataji wa taarifa za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura limekamilika na leo tupo hapa kuwasilisha idadi ya wapiga kura na vituo vya kupigia kura.
Aidha, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi akabainisha takwimu za uboreshaji baada ya uchakataji wa taarifa za uboreshaji wa daftari kufanyika.
Kabla ya kuanza kwa zoezi la uboreshaji wa daftari, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilifanya makadirio ya wapiga kura watakaoandikishwa kwenye daftari. Makadirio hayo yalikuwa kama ifuatavyo. Mosi, idadi ya wapiga kura wapya waliokadiriwa kuandikishwa ilikuwa 5,586,433, ambayo ni sawa na asilimia 18.77 ya wapiga kura wote walioandikishwa katika uboreshaji wa 2019 2020.
Pili, idadi ya wapiga kura waliokadiriwa kuboresha taarifa zao ilikuwa ni 4,369,531, ambayo ni sawa na asilimia 15 ya wapiga kura wote walioandikishwa 2019 2020. Na idadi ya wapiga kura waliokadiriwa kuondolewa katika daftari kwa kupoteza sifa ilikuwa ni 594,494, ambayo ni sawa na asilimia 1.9 ya walioandikishwa 2019 2020. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya zoezi la uchakataji wa taarifa kukamilika, ifuatayo ni idadi ya wapiga kura walioandikishwa, walioboresha taarifa, waliofutwa kwenye daftari na waliojiandikisha zaidi ya mara moja. Mosi, jumla ya wapiga kura wapya 7,641,592 wameandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, sawa na asilimia 136.79 ya makadirio ya awali. Pili, jumla ya wapiga kura 4,291,699 wameboresha taarifa zao, sawa na asilimia 98.23 ya makadirio ya awali. Tatu, wapiga kura 99,744 wameondolewa katika daftari kwa kupoteza sifa, sawa na asilimia 16.78 ya makadirio ya awali. Na wapiga kura 8,703 wamebainika kujiandikisha zaidi ya mara moja. Mkurugenzi wa uchaguzi katika hafla hii atakabidhi orodha hiyo kwa jeshi la polisi ili liendelee na hatua za kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 114 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa mujibu wa kifungu cha 13 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, uandikishaji wa wapiga kura kwa upande wa Tanzania Zanzibar kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge unazingatia sheria inayohusu uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Hivyo, kwa mujibu wa kifungu cha sheria tajwa, idadi ya wapiga kura 725,876 waliopo kwenye daftari la wapiga kura la Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC ni sehemu ya daftari la kudumu la wapiga kura litakalotumiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kwa ajili ya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano na wabunge kutoka Zanzibar. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kifungu cha 7 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi ya Zanzibar, sheria namba 4 ya mwaka 2024 kimeweka utaratibu wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kulifunga daftari la wapiga kura siku 7 baada ya uteuzi wa wagombea wa uchaguzi. Kwa sasa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar bado inaendelea na uchaguzi na uchakataji wa daftari kwa mujibu wa sheria niliyoeleza. Hivyo, iwapo takwimu zitabadilika, wadau wote mtajulishwa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya maelezo hayo, sasa napenda kutaja idadi ya wapiga kura kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kama ifuatavyo.
Mosi, jumla ya wapiga kura 37,655,559 wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2025. Idadi hii ni sawa na ongezeko la asilimia 26.55 kutoka idadi ya wapiga kura 29,754,699 waliokuwa kwenye daftari mwaka 2020. Pili, kwa upande wa Zanzibar, wapiga kura 725,876 wapo katika daftari la wapiga kura la ZEC na wapiga kura 278,278,751 wameandikishwa na INEC kwa kuwa hawakuwa na sifa za kuandikishwa na ZEC. Tatu, katika idadi ya wapiga kura 37,655,559 waliopo katika daftari, wapiga kura 36,650,932 wapo Tanzania bara na wapiga kura 1,004,627 wapo Tanzania Zanzibar. Nne, kati ya wapiga kura hao 18,943,455 ni wanawake sawa na asilimia 50.31, na wapiga kura 18,712,104 ni wanaume sawa na asilimia 49.69. Na tano, aidha wapiga kura 49,174 ni watu wenye ulemavu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, jumla ya vituo 99,911 vitatumika kupigia kura kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mchanganuo ufuatao. Mosi, vituo 97,349 vitatumika kwa ajili ya kupigia kura kwa Tanzania bara. Na pili, vituo 2562 vitatumika kwa ajili ya kupigia kura kwa Tanzania Zanzibar. Idadi hii ya vituo 99,911 ni sawa na ongezeko la asilimia 22.49 ya vituo vya kupigia kura 81,567 vilivyotumika katika uchaguzi mkuu mwaka 2020. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyoeleza awali kwamba kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 13 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, uandikishaji wa wapiga kura kwa upande wa Tanzania Zanzibar kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge unazingatia sheria inayohusu uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar pamoja na mabadiliko yatakayofaa. Hivyo, kwa mujibu wa kifungu cha sheria tajwa, idadi ya vituo 1766 vilivyopo sasa kwa mujibu wa daftari la wapiga kura la Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC ni sehemu ya vituo vitakavyotumiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kwa ajili ya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano na wabunge kutoka Zanzibar. Shukrani. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wananchi kwa namna walivyojitokeza kuandikishwa, kuboresha na au kuhamisha taarifa zao. Aidha, nashukuru sana viongozi wa vyama vya siasa kwa namna ambavyo wameiunga mkono Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wakati wote wa zoezi la uboreshaji wa daftari. Napenda kuwapongeza wadau wa uchaguzi, zikiwemo taasisi zilizopewa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa uboreshaji wa daftari na asasi na taasisi zilizopewa kibali cha kuangalia zoezi la uboreshaji. Tunawashukuru sana kwa michango yenu. Mwisho, lakini sio kwa umuhimu, na kwa niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, naipongeza Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kugharimia zoezi hili muhimu kwa fedha za Kitanzania kwa 100%, yaani bila kutegemea ufadhili.
Uchakataji wa taarifa za wapiga kura, mbali na kuiwezesha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kupata takwimu za wapiga kura walioandikishwa, lakini pia huiwezesha tume kuwafahamu wapiga kura waliojiandikisha zaidi ya mara moja, ambalo ni kosa kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ndugu Ramadhani Kailima, anaeleza.
Wa kifungu namba 114 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani namba 1 mwaka 2024 ni kosa kujiandikisha zaidi ya mara moja. Sheria rejewa imeeleza adhabu zake kwa watakaokutwa na hatia. Katika orodha hii inayokabidhi ina taarifa zifuatazo kuhusu waliojiandikisha zaidi ya mara moja. Moja, ina namba ya mpiga kura aliyoandikisha kwenye kila kituo ambacho alijiandikisha zaidi ya mara moja. Pili, ina majina ya wapiga kura aliyoyatumia katika vituo hivyo tofauti, baadhi ya majina wanayafanana, mengine hayafanani. Pia ina jina la mkoa, halmashauri, kata na jina la kituo ambacho alijiandikisha zaidi ya mara moja. Lakini nne, ina tarehe na muda aliyoandikisha katika vituo hivyo. Tano, ina namba za simu ambazo alitumia kujiandikisha katika vituo hivyo. Sita, ina alama za vidole waliweka kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura. Na saba, ina picha alizopigwa kwenye vituo hivyo. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nimkabidhi kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi orodha ya wapiga kura kwenye nakala ngumu na nakala tepe kwa ajili ya rais wa kushughulikia. Naomba nimkabidhi nakala ngumu kwanza, ambayo hii hapa.
Wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa Tanzania bara. Watanzania ni wakati
Naomba nimkabidhi na soft copy ya taarifa hizi kuweza kusambaza katika maeneo yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
watakaoleta maendeleo tunayoyataka. Ewe Mtanzania.
Mtazamaji, kumbuka hii ni hafla ya uzinduzi wa ratiba ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2025. Ukafika wakati wa mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele kutangaza ratiba ya uchaguzi mkuu.
Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa mamlaka iliyonayo chini ya ibara ya 41 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 49 kidogo cha kwanza a na kifungu cha 68 kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024 inatangaza ratiba ya uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano na wadiwani na madiwani kwa Tanzania bara kwa mwaka 25 kama ifuatavyo. Tarehe 9 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa utoaji wa fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais. Pili, tarehe 14 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa utoaji wa fomu za uteuzi wa wagombea ubunge na udiwani. Tatu, tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa siku ya uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, uteuzi wa wagombea ubunge na uteuzi wa wagombea udiwani. Nne, Tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 28 Oktoba 2025 kitakuwa kipindi cha kampeni za uchaguzi kwa Tanzania Bara. Tano, tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Oktoba 2025 kitakuwa kipindi cha kampeni za uchaguzi kwa Tanzania Zanzibar ili kupisha kura ya mapema. Na tarehe 29 Oktoba 2025, siku ya Jumatano, itakuwa ndiyo siku ya kupiga kura. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Tume inatoa wito kwa wadau wote ikiwa ni pamoja na wananchi kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na maelekezo yatakayotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa utasogea katika eneo hilo, nitakuhesabia 1 mpaka 3 ndipo utabonyeza. Waheshimiwa wageni waalikwa, katika skrini zetu tutaliona hilo tukio. Tutatokea ramani inayoonyesha majimbo yote 272 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ratiba yenyewe itaonyeshwa kwa vizuri zaidi katika skrini ambazo zipo katika mahema yetu. Sasa kwa shangwe kabisa ninamhesabia 1 mpaka 3 na muendelee kupunga bendera zetu kuashiria kuanza kwa harakati hizi rasmi za uchaguzi. Tuwe tayari. 1, 2, 3.
Ratiba ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2025 ikaweka hadharani kuashiria mwanzo wa mchakato wa uchaguzi huo, kuanzia utoaji wa fomu za uteuzi, uteuzi wa wagombea, kampeni za uchaguzi na hatimaye siku ya kupiga kura. Hafla hii ya uzinduzi wa ratiba ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2025 haikuwa ya takwimu na matukio ya kiuchaguzi, bali pia ilikuwa ni siku iliyopambwa na burudani ya brass band ya jeshi la polisi.
Hii ikahitimisha hafla ya uzinduzi wa ratiba ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kumbuka kauli mbiu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 inasema, kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Kwa niaba ya timu nzima ya habari na elimu ya mpiga kura, hadi wakati mwingine, kwa heri.